Watu ambao tuseme ni artists ambao wamehusika kwenye goma la Kariakoo. Na nakumbuka nilikuletea hiyo story ya kwamba Kariakoo ziko mbili bwana. Kuna Kariakoo ya Maua Sama, lakini pia kuna Kariakoo ya Lavalava. Maua Sama ndo alianza kutease, lakini Lavalava ya akawahi kuirelease, na ngoma ya Maua Sama ilipata changamoto nyingi, kufungiwa zile, kushushwa YouTube kwa vigezo vya kwamba kuna masuala ya copyright na vitu kama hivyo. Kwa walikutana na hizo changamoto, lakini bwana, ngoma ya Kariakoo ya Maua Sama ambayo ndani yake kuna G Nako, kuna Ibra, lakini pia kuna Jaiva na Maua Sama mwenyewe tayari imerudi pale mjini YouTube na inaendelea kufanya vizuri zaidi, na bado mikanyo imeendelea kuwa mingi kwa sababu sasa Kariakoo mpaka sasa hivi tunavyozungumza ziko hizi mbili. Sijajua kama ile nyingine ni Mtaa wa Kongo, nyingine ni Agrey, lakini Kariakoo ziko mbili pale mjini YouTube, moja kutoka kwa Lavalava WCB Wasafi, lakini nyingine kutoka kwa Maua Sama. Sasa bwana, kitu ambacho kinaendelea kule YouTube na nini, unajua zile competition lazima zinakuwa kubwa, mtu anaweza kawa anaandika Kariakoo tu ikawa inatokea Lavalava na nini, vitu kama hivyo. Sasa G Nako Wara Wara the Conqueror kupitia mtandao wake wa Instagram ameandika maneno kama ya kumkanya Lavalava kwa Kariakoo yake, na akasema kwamba mwambieni mtoto Lavalava goma la watoto halikeshi, asome trend alafu arudi tena studio. Yes, sasa G Nako Wara Wara the Conqueror ameonekana kama amempa onyo Lavalava kwa unajua zile tambo na nini, mambo ni mengi. So Warawara kitu ambacho amekiandika kwenye Instagram yake ni kwamba mwambieni mtoto Lavalava goma la watoto halikeshi, asome trend alafu arudi tu studio, kalilia what? Sawa, kalia what? Kariakoo bwana. Na goma la Kariakoo ya Lavalava inashika namba 14 on trending pale pande za YouTube, lakini ya kina Maua Sama, Lavalava, I mean, Maua Sama, Warawara na Jaiva na Ibra inashika namba 6 on trending. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimezidi kumfanya Warawara awe na ujasiri hata wa kumsema Lavalava na kumwambia sikiza dogo nikwambie, goma la watoto halikeshi. Hii ni pamoja na kwamba Lavalava alitangulia kuitoa ile ngoma, maneno yakawa ni mengi, like Lavalava ameamua kuovertake goma la Kariakoo kwa sababu kina Maua Sama ndio walianza kuitease. Kwa baada ya kuona wametease majina yanafanana, kwa mchizi akaona like ngoja mimi ni wawai, ni wageuke. Kwa hiyo akawawai, lakini pamoja na kuwai, according to Tunako amesema kwamba ngoma ya watoto haikeshi, mchizi arudi tena studio kwa sababu yake ipo 14 on trending, lakini ya kwao ipo namba 6 on trending, and zote ni audio, bado hazijatoka zile video zake. Kwa hiyo bwana, hii battle ni kubwa, hii Kariakoo hii bwana, huku mtaa wa Kongo, huku wa Grey, hey, ya nani itashika namba 1 on trending? Tuendelee tu kusubiri, tuendelee kuona, kwa sababu mashabiki ndio waamuzi zaidi wa hii battle kwamba ipi ianze, ipi ifate mwenzake, ipi ishike namba 1, ipi ishike namba 2. So sisi kazi yetu tu ni kutazama ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni mashabiki wenyewe wataamua nini, kwa sababu wao ndo wateja wao, yani wateja wa wasanii ni mashabiki, so wao ndo watu ambao wanafanya ile decision ya mwisho kwenye hili swala la nani akae namba 1, nani akae namba 2, ama nani asikae kabisa kwenye trend. Yes.
Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.